Pale Mombasa, Ruto amejifanya kupeana watu wa ODM 1 million kama transport. So Ruto ashafika Mombasa as we speak. Tayari kwa celebrations ziko. Nimeshangaa kuna watu ODM hata hawajajua who is William Ruto. Yaani mpaka leo hii hamjui Ruto. Hii muda yote mmekaa na William Ruto eti hamjui William Ruto. Sasa mko Mombasa eti mnaenda kusherehekea mambo ya ODM at 20 when Ruto anawapangia na mmeketi na yeye hapo. Sorry. Simba Arati is working for Ruto. Paul Simba Arati is working for Ruto. Gladys Wanga is working for Ruto. Peter Kaluma is working for Ruto. Mnanielewa venye nawaambia? Millie Odhiambo amesimama hapa na amesimama hapa. Hajulikani mahali ako. Ako hapa na ako hapa. Robert Alai, thank you, is working for Ruto. Junet Mohamed ameanza kuyumba yumba. Ameanza kuyumba yumba. Nitakwambia kwa nini. Junet, hawa ni wale wenye wanashindwa kuamua. Ni wale tu wanakaa hapo wanaangalia wevu venye zinasema. Amekosa msimamo. Sasa afadhali Simba mwenye ana work for Ruto na inajulikana. So John Mbadi ana work for government, is working for Ruto. Hiyo that one is obvious, is just known, is in the public domain. Alafu kuna familia ya Raila Odinga. Familia ya Raila Odinga. They are working with Uhuru Kenyatta. Mnisikize vizuri. You listen to what I'm telling you. Familia ya Raila Amolo Odinga wameenda kwa Uhuru Kenyatta. They are said to work with Jubilee. Ruth Odinga na hiyo akina Oburu Odinga, au wanamsikiza Uhuru more than mtu mwingine yeyote. Sasa umeona vita mfurutano in ODM. Ulisikia venye Opiyo Wandayi alikuwa anaongea, anasema baba alituacha ndani ya serikali. Mnaambia nani kama nyinyi wanachungwa? Mnaongea, mnaambia nani? Si mkubaliane. Si you call for a pitch meeting, you sit, you agree. You agree together. Are you supporting William Ruto's second term? Ama hamtaki? Hamna shida hapa mkirushiana maneno. Nani akiingia John Mbadi, Mbadi anasema niliota usiku baba akiniongeresha kuwa tubaki ndani ya serikali. It means kuna vita. Kuna vita ya ODM. Kuna vita ya ODM ambapo hiyo chama Ruto ameleta confusion. Akileta hiyo confusion ndiye atawa manage. Wengine mtakasirika, mtoroke. Mtasema tumewaachia hiyo chama. That is what William wants. Wengine mtakasirika, mseme kaeni pande hiyo ingine na sisi tumeenda pande ingine. Ndio chama ingine tena iweze kuzaliwa. So that mkikasirikiana kama wanachungwa, na mtaona hiyo kitu after Mombasa ODM at 20, hiyo chama hii ndio itakuwa sherehe ya mwisho. Hii sherehe ya Mombasa ya ODM ndio itakuwa sherehe ya mwisho ya kusherekea chama cha ODM. Hiyo mmeenda kuzika ODM Mombasa. Kwanza umesema vizuri, ODM dies at 20. Umesema vizuri, ODM dies at 20. Nimewaambia haki ya Mungu hivi mpaka nimeunua mikono juu hivi. Put it in record. Ila Ruto is taking advantage because of the confusions ziko hapa kupanga siasa ya 2027. And even what I'm saying here is important for the party. I'm actually enlightening some of you people. If they had the opportunity to listen to what I'm saying, You can realize that it is Ruto is managing this party. Uhuru Kenyatta is fighting for ODM isiende mambo ya Ruto. Ndio ODM irudi mambo ya the United Opposition. ODM ifanye kazi na Jubilee. That is what Uhuru Kenyatta is trying to fight, that tulikuwa na agenda na baba. Tulikuwa tumepanga maneno na baba. Hii mnadanganywa, hii ni ile mnakuwa managed na nyinyi hamjui venye mambo inaenda. And I'm trying to be part of this to give people information that these wrangles are good for William Ruto in ODM, so that he can manipulate, can tamba na mzike ODM pale Mombasa. Ndio watu wakikasirika wakiondoka, Ruto will take that party. So mtaniruhusu hiyo mjadala. So kuna kitu hapa ingine ya mwisho kwa hiyo mambo ya ODM at 20. Uhuru Kenyatta. Nimeambia Uhuru Kenyatta, if Uhuru Kenyatta you are going to attend ODM at 20 tomorrow in Mombasa, William Ruto will be very much happy because bloggers wataweka narrative ya kuonyesha kuwa Uhuru anafanya kazi na William Ruto ama na serikali. Ndio isemekane ODM, Jubilee na UDA walikuwa Mombasa. Ndio ijulikane Jubilee, ODM, UDA ilikuwa Mombasa. Mnanielewa? Hiyo ndio itakuwa the next discussion. So hiyo ndio kitu Ruto sahi ana plani kuwa wakikutana pale, bloggers wake wa serikali wataanza kusema sisi tulikubaliana na baba. Hiyo ndio mjadala mtaanza kusikia kesho. Ruto akipatiwa opportunity ya kuongea atasema sisi ndio tulikuwa waanzilishi wa chama, tukakimbiza tukakimbiza tukafika hapa, na mtaanza kuclap. You'll be clapping, you'll be clapping guys at 20. ODM finish it at 20. After Mombasa, after Mombasa, nakwambia hapa venye nakuelezea, after Mombasa, after nini? Mombasa, mtaona zile wrangles, mtaona venye wrangles zinaanza za ODM. Kwa nini? Itajulikana hiyo meeting ilikuwa facilitated by who? Kutokana na speech zenye zitaongewa pale Mombasa, kutokana na the speeches that are gonna be given in Mombasa, nyingi zitaonekana kuside na Ruto, because already Ruto has manipulated ODM members, some of them. Wengi watapeana speech ya kuegemea side ya kubaki ndani ya serikali. Hapo ndio baba amewacha. Kulingana venye wamepewa speech ya leo, wamekuwa coached, wamekuwa trained. Wengine wenye hawatakubaliana na hiyo, wenye hawatakubaliana na hiyo agenda, they will walk out after hiyo meeting ya Mombasa. Then watu wataanza kutusi ODM, wengine wakifanya hivi. If now let me give you the way forward. If I were people in ODM, I could listen more to Uhuru Kenyatta than William Ruto. I could have listened more to Uhuru Kenyatta than William Ruto.